Wasifu wa Maalim Seif Sharif Hamad. Kifo cha mpendwa ni huzuni kubwa zaidi ambayo inaweza kumpata mtu. Maumivu ya kupoteza wakati mwingine inaonekana kuwa hayavumiliki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kila nafsi itaonja mauti. Msimulizi Wasila Hafidh. Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, Maalim Seif Sharif Hamad amefariki dunia tarehe 17 mwezi wa pili 2021 majira saa 5 dakika 26 asubuhi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili katika harakati za kupatiwa matibabu. Kifo hicho kimethibitishwa na kutolewa taarifa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi.
Kwa masikitiko makubwa na kujulisheni kuwa leo tarehe 17 Februari mwaka 2021 majira ya saa 5 na dakika 26 asubuhi, Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamadi amefariki dunia. Maalim amefariki wakati akiendelea na matibabu katika hospitali ya Muhimbili ambako alikuwa amelazwa tokea tarehe 9 Februari mwaka huu.
Maalim Seif Sharif Hamad amezaliwa Oktoba 22 mwaka 1943 kijiji cha Nyali kisiwani Pemba. Amesoma shule ya msingi ya Uwondwe na shule ya wavulana ya Wete kisiwani Pemba kati ya mwaka 1950 mpaka mwaka 1957. Elimu ya sekondari amepata katika skuli ya King George Memorial mjini Zanzibar. Mwaka 1972 mpaka mwaka 1975 alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuhitimu shahada ya sayansi, siasa, utawala wa umma na mahusiano ya kitaifa. Alianza harakati za kisiasa mnamo mwaka 1970 akiwa mjumbe wa Baraza la Mapinduzi na waziri wa elimu kati ya mwaka 1977 mpaka mwaka 1980 na mjumbe mwanzilishi wa wawakilishi ndani ya visiwa vya Zanzibar. Baada ya kuanzishwa vyama vingi nchini Tanzania mwaka 1992, Maalim Seif na wanachama wengine wakaunda chama cha CUF. Maalim Seif alikuwa mwenyekiti wa chama hicho kwa muda wa miaka 26 baada ya Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam kumthibitisha mwenyekiti halali Profesa Lipumba. Maalim Seif alijiunga na chama kipya cha ACT Wazalendo kilichokuwa kikiongozwa na Zitto Kabwe ambaye alikuwa mbunge wa jimbo la Kigoma Mjini. Baada ya kujiunga na ACT Wazalendo mnamo mwaka 2020, alifanikiwa kupata nafasi ya kugombea urais kwa niaba ya chama hicho, lakini hakubahatika kupata nafasi hiyo. Wahenga wamesema asiyekubali kushindwa si mshindani, lakini Maalim Seif Sharif alikubali matokeo na kushika nafasi ya makamu wa kwanza wa rais mpaka mauti yalipomfika alikuwa katika wadhifa huo. Marehemu Seif Sharif Hamad daima atakumbukwa na Wazanzibari na Watanzania wote kwa ujumla kwa mchango wake aliyoutoa serikalini. Maalim Seif Sharif Hamad, rest in peace. Jina langu Wasila Hafidh.